Ajali hii ilitokea, ilianza kusikia harufu ya moshi wakati tunaendesha. Tulianza kusikia harufu ya moshi, tafuta sehemu ambayo tunaweza tukapaki, tuangalie tatizo ni nini. Wakati nashuka naangalia chini, moto ulikuwa tayari ushaanza kuwaka kwenye tenki.
Na gari ilikuwa na changamoto gani na nyinyi mlikuwa mnasafiri kutoka wapi mpaka wapi?
Tulikuwa tunatoka Mwanza tunakuja Geita hapa. Gari haikuwa na changamoto yoyote, kwa sababu mara ya mwisho tumekaguliwa Kasangwa na askari wa barabarani, tulikuwa vizuri.
Mshtuko lazima, kwa sababu ni yani tulikuwa tuna imagine kama ingelipukia wapi, tuko kwenye mwendo ingekuwaje. Kwa hiyo tuliposikia kelele za watu tunageuka nyuma ya sisi tunaona moshi, tuliwahi kushuka na vilivyowezekana tulishuka navyo.
Kwa majina naitwa Ezekiel William. Mimi nahusika na gari, kwa nimekuja kuziba tairi gari hapa chini ya stand hapa. Hii gari Forester Subaru imepita ikiwa inawaka moto kwa mbele, kwenye plate number. Maana sisi tumeiona tuko pale, tuko watu kama sita hivi, tumeiona ikiwa inawaka moto tairi nani plate number ya mbele. Tukawa tumemuita yule jamaa blaza. Ambia blaza, gari yako inawaka, akawa naenda tu. Ila kuna bodaboda kumbe imeanzia inavyosemekana, hii gari imeanza kuwaka moto toka Shilabela. Kuna mchirizi fulani hivi ulikuwa unapita, sijui ni wa oili, sijui utakuwa ni wa mafuta. Kuna bodaboda moja ametokea kule, akawa anamkimbiza yule brother aliyekuwa anaendesha hiyo gari. Akawa anamkimbiza, alivyopita hapo hivi tukawa na sisi tunamwambia kwamba hivi, bro, tukampigia kelele tunamwambia brother, gari inawaka moto hapo mbele, lakini hakusikia. Yule bodaboda alivyopita akaenda akamtangizia mbele, akamwambia kwamba hivi bro, kuna gari yako inawaka moto. Sasa ndo akawa amesimama akapaki pale gari, na sisi wenyewe tukakimbia tukaenda pale hivi. Tukaanza kuizima kwa mchanga. Ndio tumeanza kuizima kwa mchanga. Tukapuliza mchanga, lakini bahati nzuri ikapatikana fire moja kubwa. Maana kwenye gari mle hapakuwa na fire. Ilianzia moja, fire extinguisher moja kubwa. Tukaanza kupuliza, tumezima tumezima, lakini ikashindikana. Ikapatikana nyingine ya pili. Tumezima tumezima, ikaja ya tatu, ya tatu nikashika mwenyewe kabisa. Ya tatu nikashika mwenyewe. Umbe vingine nikaanza kupuliza kwenye tai, lakini moto kwa umetuzidia. Ndio ikawa imewaka moto hivi. Kwa hiyo lakini kwa muda tulioanza nao, light kama fire, haya fire hapa mkoa wa Geita wenye gari lao wangekuwa wamewahi, wangeokoa hii gari. Lakini tuseme kwamba hivi, yani hapa kuna uzembe wa fire extinguisher kwa kweli, kuna uzembe.
Kwenye gari mlibaini kulikuwa kuna watu wangapi?
Kwenye gari kulikuwa na mama wawili na jamaa mmoja alikuwa na mabegi. Kwa hiyo yani tulichofikia pale, ilivyofika kupaki pale gari, tukaanza kuokoa kwanza kabla ya moto, tukaanza kutoa ile mizigo yao wakapaki hapa pembeni. Alikuwa mama fulani mnene alikuwa analia sana hapo hivi. Kwa hiyo tukaokoa kwanza, baada ya kumaliza hivyo, kwanza kuwaokoa wao watu kwanza, kumbe huku moto ndio unashika, yani ndio kilichotuzidia. Ndani kama ndani ya dakika 45 hivi hadi muda huu.
Mpaka dakika ya mwisho gari imeteketea yote, lakini kwa hata fire hawakuonekana mpaka gari imeisha kabisa. Mwisho wa siku wamekuja gari imeshaungua kabisa, ndo wanatokea hao. Yani wao wanatakiwa wawe active kwa sababu hapa siku zingine ambazo tunawaona hapa wakipita, hata kama hamna matukio, wanapita kwa mbwembo, wanakimbia wao, muda wote wanapita kwa haraka haraka. Lakini hivi tukio kama hili limetokea zaidi ya dakika 45 nzima hawajafika eneo la tukio, mpaka mali inaungua inateketea, wao hawajafika.
Watu wamemsimamisha ikiwa inatoa moshi, kwamba simama, gari inawaka. Basi imesimama pale, watu wamejaribu kuzima na haya mafaya madogo madogo, wala hayasaidii lolote. Umeshanielewa? Watu wamejitokeza hapo, wamebeba mchanga, wamemwaga mchanga, lakini haikuwezekana. Fire wanakuja gari ikiwa imeisha, na hapa ni mjini, hapa hapa wako mjini na gari imeishia mjini.
Jina naitwa Isaya Daudi Sungura. Kwa kweli hili tukio lilivyotokea, sisi tunafanya hapa kazi stendi, tulikuwepo tukakimbia, tumejitahidi kutaka kuokoa hii ajali ya moto ikatushinda. Tumazima faya zilizokuwepo tukapulizia ikatushinda, moto kwa umezidi. Kuna watu baadhi wamejaribu kutafuta utafiti za namba za faya, tumewapigia simu mapema sana tukajitahidi, lakini kwa hili tukio wamekuja wamechelewa mpaka wamekuta gari inaishiria kabisa. Mimi lawama yangu kwa kweli, hiki kitendo kama fire wanakuwepo hapa mjini na tukio limetokea mjini, wajaribu kuwa wanawahi matukio kama haya, la sivyo ingelikuwa stendi ingeleta athari zingine na kuunguza magari mengine yaliyokuwa karibu na hii gari.
Hii tukio labda limetokea saa ngapi?
Yaani ni kama ndani ya lisaa limepita lisaa lizima.
Ilikuwa ni gari ya mtu binafsi au ya abiria?
Gari ni ya mtu binafsi.